Julikana kwamba kuna timu kubwa ya Yanga, kuna timu kubwa Simba, tunazidi kusonga mbele kimpira.
Superwoman, siku muhimu kwenu. Shemeji amekuandalia nini siku hii ya leo? Maana ni siku yako muhimu kabisa.
Aliniambia surprise, kwa hiyo sijui mpaka sasa hivi ndio sijui, ndio nyumbani sasa, maana anaambia nikifika getini atanifunga kitambaa.
E bwana, masaa zaidi ya 13 ashapita, bado unasubiri eh. Lakini burudani kama zinatofautiana, burudani ulioipata jana kwa Simba na Yanga kuna utofauti ama vipi?
Utofauti upo tena mkubwa tu, siwezi kuongopa.
Hebu waambie wananchi kupitia Manara TV.
Utofauti mkubwa, sisi jana tumepoteza sana mipira, tumepoteza nafasi, magoli tulikuwa tuna uwezo wa kufunga hata magoli matatu manne jana. Mimi nasemaje?
Safi sana.
Yaani yule Chama afu akawepo na Mayele pale mbele, Mayele atafunga magoli mengi sana.
Hapo umeongea.
Kimoyo kimoyo moyo kama unaamia hivi.
Siamini, naongea yani naongea kimpira,
Ashakuwa Yanga huyo.
Ndio.
sio kama eti nitakuwa Yanga.
Ndio.
Chukua huyo.
Mimi naongea ilivyo. Kwa sababu gani? Ile mipira iliyokuwa inachezwa jana pale ilikuwa yani inapotea tu kiasarasara.
Kitu gani jana ambacho hujakiona kwenye timu ya Simba leo umekiona ulipokuja kucheki game ya Yanga?
Nimeona nafasi wamezitumia. Nafasi kama zile walizozipata leo Yanga ni chache na wamepata magoli mawili. Nafasi tulizozipata sisi jana Simba ni nyingi mno na tumepata goli moja. Alafu goli moja lenyewe yani kwanza tunakaa tunajiuliza, hey, itakuwaje?
Kwa machozi.
Mbona kama hawa wanataka kurudisha? Yani kuna utofauti.
Kitu gani kifanyike?
Kitu cha kufanyika tu, wakishasajili wasajili watu ambao tunajua kabisa hawa watatusaidia, kwa sababu sasa hivi ukiangalia Simba na Yanga zimeshavuka hiyo hatua.
Kwani kwa wachezaji ambao mliokuwa nao hawaitoshelezi kuifikisha Simba mbali?
Yaani Simba hii na Simba Miquissone tofauti.
Upi?
Yaani huwezi kuilinganisha. Sisi tulikuwa tunacheza kwa Mkapa hapa hatoki mtu. Na tulikuwa tunampiga mtu golini. Wale wa jana sisi tulikuwa tunafunga hata 5-4. Umeona? Tulishamfunga Mkana hapa goli sui 4. Tumewafunga watu kibao, Waarabu tushafunga hapa. Kwa hiyo sisi tuna utofauti wa wachezaji wetu kiukweli.
Neno lako kwa viongozi.
Wasajili wachezaji wenye viwango, wasajili wachezaji wenye hela wasizibanie. Kwa sababu hela zipo, wadhamini wapo. Kwa nini wanabana?
Sema upone.
Wasajili watu. Sasa hivi mpira ushabadilika, tunatakiwa tusonge mbele. Robo finali sisi sasa hivi tumesha, yani hatuwezi, sisi tumeshavuka, tunatakiwa tufike finali, nusu finali, tucheze yani finali tuchukue hata ubingwa. Kwani tatizo nini? Viongozi mnakwama wapi? Kwani mnatesa watu? Chukueni watu, msiogope. Waarabu mbona wanakuja wanachukulia wachezaji hapa? Kachukuliwa Miquissone, sasa hivi mmemtaka Miquissone, Miquissone hawataki tena, wanataka hela nyingi, wanashindwa kumchukua.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hakuna bababa.